Kwa majina naitwa Ally Mwamzola, natokea Asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, na leo hii hapa tumekuja katika mkutano wa asasi zisizokuwa za kiraia ya Umoja wa Mataifa kuweza kujadiliana kwa pamoja, sisi kama asasi za kiraia tunasemaje kuhusu makubaliano ya siku zijazo ama Pact of the Future. Katika siku hii ya leo tuna mambo matatu ambayo sisi tumekuja kuyatazamia katika yale matano katika makubaliano huo wa siku zijazo. Jambo la kwanza ni ushirikishwaji wa maana wa vijana. Vijana tumekuja kuhakikisha kwamba lazima waweze kushirikishwa kwa maana, na kushirikishwa kwao ni ushirikishwaji ambao sisi vijana tupo katika sehemu za kufanya maamuzi na kuhakikisha kwamba tumwache kijana yote yule nyuma. Lakini pia kama unavyofahamu, katika siku zijazo kuna mambo muhimu sana sisi kama vijana lazima tuweze kuyaangazia. Kuna mambo ya amani, na sisi vijana tuna nafasi gani kuhakikisha kwamba tunaweza kulinda amani hii ya dunia. Lakini sisi pia kama vijana kuna mambo yote ya maendeleo endelevu. Tumekuja kuhakikisha kwamba sisi asasi za kiraia za vijana na asasi zote za kiraia hapa duniani zimefika kuhakikisha kwamba katika maendeleo yetu endelevu katika siku zijazo yanakuwaje, na sisi na asasi za kiraia tuna nafasi gani ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna maendeleo endelevu katika siku zijazo. Masuala mengi yamezungumzwa, ni masuala mtambuka, lakini tumekuja kupaza sauti zetu zaidi kuhakikisha kwamba sisi vijana hatuwezi kuachwa nyuma. Tumeona kwamba mwaka jana ofisi ya vijana Umoja wa Mataifa imeweza kuanzishwa. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha pia katika makubaliano haya ya siku zijazo sisi vijana hatuachwi nyuma, na kuhakikisha kwamba ile ofisi inakuwa imara ili kuhakikisha kwamba sisi vijana mustakabali wetu, shughuli zetu, matoka yetu na vitu ambavyo tunavihitaji haviwezi kuachwa nyuma. Lakini kuhakikisha kwamba pia sisi vijana tuwepo katika meza za maamuzi, tuwepo katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tuwepo katika mshikamano na kulinda amani ya dunia. Kwa hiyo sisi kama vijana tumekuja hapa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa yanaendelea kuwepo, lakini tumeweza kuzungumza vitu vingine vingi na kubeba sauti za vijana mbalimbali ambao tumewaacha huko nyuma. Huu mkutano umefanyika Nairobi, lakini sio vijana wote waweza kufika hapa. Kwa sisi wachache tuweza kufika hapa, tumeweza kuhakikisha kwamba tunabeba sauti na maoni ya vijana wote ambao tumewaacha huko nyuma, kuhakikisha kwamba hatuachi sauti ya kijana yote nyuma. Katika jumbe zilizotoka leo, katika huo mkataba wa siku zijazo kuna makubaliano ya vizazi vijavyo, Declaration of Future Generation. Kwa hiyo sisi kama vijana tumeona kwamba ni sehemu muhimu sana kuhakikisha kwamba maamuzi sahihi yanafanywa, na hii imeweza kutolewa na mratibu wa mkutano huu Nudhura Yusuf, ambaye anawakilisha pia kundi la vijana, kuhakikisha kwamba sisi kama vijana na vizazi za vijavyo katika siku zijazo, kuhakikisha kwamba tunakuwepo katika mkataba huu, lakini tunakuwepo kuanzia sasa hivi sehemu ya kutengeneza maamuzi haya ili tuweze kuhakikisha kwamba kizazi cha sasa hivi cha vijana na kizazi kijacho cha vijana kinakuwepo katika sehemu salama zaidi.